Jamani. Yaani ndio maana nakupendaga.
I love you so much.
Love you too.
Nipo tayari kwa ajili yako. Kwa hiyo kila kitu unachohitaji wewe niambie.
Eti eh?
Yeah.
Inawezekana. Umeona bro?
Mimi ndio maana nakupenda. Nakupenda sana kwa sababu hiyo.
Yaani mi mwenyewe yani sidhani kama itakuja kutokea tena yani hapa duniani nimpende mwanamke kama wewe.
Sema mwanangu, unajua nini? Mimi nimewaza maisha mwanangu yanatunyosha. Unajua yanatunyosha mwanangu.
Kiuhalisia ni kweli.
Yaani ukiwaza kodi, ukiwaza bado hatujala hapo. Alafu sisi vijana mwisho wa siku.
Brother kwema? Afadhali nimekukuta kakaangu.
Kuna jipya dogo?
Kaka, chuo kuna msala.
Msala gani tena?
Ada inatakiwa mara moja.
Ada tena?
Yeah.
Kwa sasa mimi naona ndugu wangu ni changamoto kupata ada kwa kweli. Labda ukitulia kwanza kidogo nyumbani, utakapopata ada tutaenda uweze kuendelea na masomo.
Kaka. Kaka, ninakaja hapa nyumbani wakati mimi ni mwanachuo afu nasoma kabisa kakaangu. Karibia namaliza mwaka mwisho namaliza sasa hivi kakaangu.
Kwa mdogo wangu huwezi ukanisikiliza kwa ninachokwambia. Mimi ushauri wangu nisikilize mimi. Kwa sasa pesa haiwezi kupatikana kwa sasa. Kwa hiyo inabidi utulie kwanza nyumbani, nitakapopata pesa utarudi shuleni, utarudi chuoni.
Alafu kumbuka ni kakaangu. Wewe ndio tegemeo langu sasa hivi, baba ameshatoka. Wewe ndio tegemeo langu la mwisho. Kaka ukiniambia kwamba ada haiwezi kupatikana mimi nitakuelewaje kakaangu?
Sasa ameshatutoka, maana yake inabidi unisikilize mimi kwa sasa mdogo wangu.
Da kaka, siwezi nikakubali hicho kitu kakaangu. Siwezi kubali, siwezi kubali, siwezi kubali.
Mdogo wangu, kwa hiyo huwezi ukanisikiliza kwa sasa? Eh? Nimekwambia unisikilize mimi kwa sasa. Sasa hivi hao wazazi wetu washaondoka.
Da, lakini kaka kumbuka, kuna mashamba ya baba Lucy liko kule moja, lingine liko upande wa usema kaka tuuze hata moja.
Umeona? Yaani hapo ukiongelea swala la mashamba mimi siwezi kuuza mashamba kwa sasa brother. Mdogo wangu siwezi kuuza mashamba kwa sasa.
Ah, kaka. Kaka siwezi kubali.
Kwa hiyo inabidi unisikilize mimi. Ndio hivi wazazi washatutoka, kwa hiyo kwa sasa inabidi unisikilize mimi.
Kaka siwezi kubali, siwezi kubali kwa sababu kuna mashamba lazima tuuze shamba moja nipate ada niende chuo nikasome. Kumbuka ni mwaka wa mwisho namaliza chuo kakaangu. Isionekane kwamba kisa ada niache kwenda shule kaka. Siwezi kubali kaka, lazima tuuze shamba niendelee na masomo.
Kwani ukinisikiliza mimi nikakwambia ukae hapo utaendelea na masomo?
Na mashamba baba yako wapi?
Mashamba ya baba nimesema usiyaongelee.
Baba kaacha mali nyingi, lazima tuuze shamba niende chuo nikasome.
Na mimi nakwambia hatuuzi shamba lolote lile.
Kaka siwezi kubali, kumbuka niko mwaka wa mwisho namaliza chuo.
Kwani mimi sijui kama uko mwaka wa mwisho kumaliza chuo mdogo wangu?
Sasa kaka unasema tuuze shamba kwa sababu gani?
Nakwambia shamba kwa sasa siwezi nikauza shamba. Tunaenda na nyakati blaza, mdogo wangu unanielewi?
Kumbuka baba ameacha mashamba mengi ya urithi, siwezi kubali kakaangu.
Na mimi nimekwambia shamba haliuzwi.
Na siwezi kukubali kuacha masomo kwa sababu mali zipo za baba akaacha.
Kwani mdogo wangu, nimekwambia kwani ukikaa hapa kwa muda baadaye ukarudi chuo haiwezekani?
Lazima tunauza shamba. Ah kaka siwezi kubali. Siwezi kubali. Siwezi kubali kubaki hapa.
Sasa mimi nakwambia utabaki hapa.
Siwezi kubali kakaangu.
Haya, kama utaenda basi pesa utajua utatoa wapi.
Lazima tuuze shamba la urithi japo kwa ndo kakaangu. Kumbuka nitegemeo la mwisho.
Nimekwambia shamba haliuzwi mdogo wangu.
Siwezi kubali kakaangu. Kumbuka, kumbuka niko mwaka wa mwisho. Siwezi kubali kuacha.
Nimekwambia shamba haliuzwi mdogo wangu, unielewi au?
Lakini kaka, mbona hivyo lakini kakaangu unafanya nini? Wewe ndio tegemeo langu la mwisho kakaangu.
Kwani ukinisikiza mimi nimekwambia ukae hapa, nikipata pesa utaenda chuo. Kwani tatizo ni nini?
Sasa kaka, muda wa kusubiria nini? Kumbuka masomo yanaendelea. Kwani tusiuze shamba kama kujitafuta basi ukipata baadaye utafix kile ambacho umeuza, lakini sasa hivi niendelee na masomo.
Wewe una mudi na masomo sana, si ndio hivyo?
Ya, mimi nataka kusoma kakaangu, kwani wewe niko mwaka wa mwisho.
Sasa kwa nini mimi unisikilize?
Kaka mimi naondoka, lakini nikirudi hapa bro, pata chimbika. Nakwambia pata chimbika kaka. Siwezi kubali kuacha masomo kwa sababu ya ada wakati kuna mashamba ya baba ya urithi. Mimi naondoka.
Mdogo wangu umebadilika sana. Ushakuwa jeuri siku hizi, si ndio hivyo? Ushakuwa jeuri. Hello baby. Salama kabisa. Kikweli nimekumisi sana. Kwa sasa siko sawa, siko sawa kabisa. Nilikuwa naomba uje hata siku mbili tatu hapa nyumbani. Wewe njoo tu siku mbili tatu hapa. Yeah. Nilikuwa nakuomba sana uje. Ndio, ndio. Utakuja? Haya, sawa, nashukuru sana. Ndio maana nakupenda baby. Sawa sawa. Haya.
Tajiri.
Nani tajiri yako?
Samani, habari yako?
Nimeziacha nyumbani.
Sasa dada, nilikuwa nina shida. Nikasema nije walau niwaulizie hata wenye nyumba hapa, labda naweza nikapata hata kazi.
Subiri, hapa shirika la misaada.
Si unajua si binadamu bwana, tumeumbwa na matatizo, tunasaidiana. Yaani Mungu akikupa wewe na wewe unawapa wengine hivyo hivyo yani. Si unajua?
Haya, wewe ulichowapa wengine ni nini?
Mimi si nitawapa mbeleni huko mbele ya safari, madamu.
Haya basi na sisi tutakupa mbele ya safari.
Safari yetu si ndio iko hapa. Sasa unajua nini madam? Kama kuna kazi ya usafi nini, ulinzi hata getini hapa nini, mimi nipe tu nipate chochote kitu, si unajua?
Kumekucha, kumekucha. Haya, wezi wamekuja na plani ya ulinzi. Yaani mimi nikupe wewe kazi ya kulinda nyumba yangu.
Baada ya jishaua kwanza. Nyumba yenyewe ya kwako kweli hiyo.
Hayakuhusu, hayakuhusu. Wewe unataka ujue, wewe ujue kama nani.
Nyie mnaongeaga hivi ndio mnakuwaga sio wenye nyumba nyie. Usikute umeleta tu.
Una nyumba Nicheke kwanza. Haya, wewe mwenye nyumba mbona umekuja kuomba kazi ya ulinzi?
Afu wewe dada, hebu kwa nitie mwenye nyumba. Mwenye nyumba. Wewe ushagundua sio mwenye nyumba. Nyie wenye maneno maneno mengi nyie. Mnakuwaga sio wenye nyumba nyie.
Haya.
Nitie mwenye nyumba, nitie mwenye nyumba.
Mwenye nyumba, unamtaka mwenye nyumba.
Nitie. Nitie mwenye nyumba.
Unataka mwenye nyumba.
Ndio, nitie mwenye nyumba.
Haya, mwenye nyumba.
Mwenye nyumba. Wewe sio mwenye nyumba wewe. Mwenye nyumba ana maneno yote hapa.
Kwa hiyo umekuja kutupigia kelele.
Ah, blaza.
Wewe tena mpaka hapa.
Ah, blaza kumbe unakaa hapa?
Eh?
Kumbe unakaa hapa? Mimi nilijua tu blaza, yani wewe uhakika, yani hapa nilijua nakukuta hapa blaza.
Wewe tena umekuja.
Wewe nilijua nakukuta hapa. Mimi nilikuwa naelewa, unajua blaza, tangu siku ile nimekwambia blaza wewe mtu mzuri. Yaani wewe mtu mzuri. Na ndio maana mimi nimehangaika kote kutafuta kazi huko, unajua hata kodi yako tulikuwa hatupati, kazi hamna. Lakini nikasema ngoja niombe kazi.
Cheki. Huyu achana naye, huyu mimi najua jinsi ya kumudu.
Mimi tunaelewana, sio wewe. Mimi tunaelewana.
Wewe nisikilize. Wewe umekuja mpaka kwangu. Unakumbuka kwanza mimi ulisema mimi brother nani? Brother house eh? Unakumbuka?
Si aliisha yale blaza.
Ulisema mimi brother house.
Yale aliisha.
Sasa umekuja mpaka kwangu. Unataka nini?
Yale si aliisha.
Unataka nini? Eh?
Aliisha.
Unataka nini sasa hivi?
Na kazi yani nipate hela, nipate tatu visenti kadhaa nini sijui
Unataka kazi.
Jambazi.
hata ulinzi tu hapa ukinipa mimi fresh.
Unataka kazi.
Tupate hela kulipa kodi.
Unataka kazi ya ulinzi.
Hata kulinda geti mimi fresh, takuwa fungua hapo kutoka na chuma yako nini? Mimi na sebenza safi kabisa.
Yaani babe, kuliko umpe huyu kazi. Hapana, hapana kwa kweli. Huyu ana sura ya kiwizi kabisa nikimwangalia.
Kumbe na umemuona?
Yaani huyu atatuibia mme wangu, atatuibia.
Umemuona? Huyu sio mara ya kwanza kumuona. Wewe si unanijua wewe?
Blaza alisalisha.
Wewe si unanijua?
Yale alisalisha.
Eh?
Blaza alisha.
Yalisha.
Sasa fanya hivi blaza, wewe mimi nipatie kazi ili tupate kodi. Unajua utapata kodi usiponipa kazi.
Ah. Unataka kazi?
Nataka kazi.
Unataka kazi?
Nataka kazi.
Ngoja nikufuatie kazi.
Sasa unaona? Mimi nilikwambia, yaani wanawake nyinyi mna chuki.
Nini wewe hapa kazi hamna?
Chuki wanawake nyinyi.
Yaani mimi ndo nimeamua.
Chuki wanawake nyinyi chuki.
Mimi ndo mazausi sasa hapa kazi hamna.
Ah. Mother house amesema ananipa.
Haya tutaona sasa.
Mtaona amuoni.
Yaani nasemaje kazi upati? Labda niseme mimi.
Mtaona nyinyi wanawake hivi nyinyi wanawake mmeubiji. Mna ngumu yaani mwanamke cheki.
Iache iwe ngumu. Kama unataka ilainishe.
Afu hata uendani maskini.
Wewe unaendana.
Mimi nilijua tu nyinyi wanawake nyinyi roho ngumu. Sasa kazi napata. So msikia blaza.
Hapa hamna kazi. Hapa hamna kazi kaka.
Mimi nawasikiza nyinyi wanawake. Blaza. Sasa nini?